Amefanikiwa kupata goli mbili na suluhu ya 2-2. Hii ni faida kwa klabu ya Simba mkirejea nyumbani kwenye mchezo wa marudiano.
Hii ni faida kwa sababu 2-2 sawa na draw. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kuwa nyumbani lazima tuwin. Kwa hiyo kama tunavyojua kila mtu awe na kwao. Hapa tumepata nafasi nyingi lakini tumepoteza. Uzuri wake wachezaji wamejituma, wamepiga goli safi, lakini wao tu walikuwa na Mungu. Tumekaa tumeangalia, man of the match ni goalkeeper wao. Goalkeeper amefanya kazi kubwa, wachezaji wetu tumekosa mengi magoli. Kwa hiyo tunashukuru tu, watakapokuja nyumbani kocha atayafanyia kazi hayo. Mechi ya Oloya ilikuwa hivyo hivyo, tulikosa magoli mengi sana tukafungwa 1-0, lakini alipokuja nyumbani alichezea 7-0. Kwa hiyo hayo ndo ambayo yanatokea kwenye mpira. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tulichokipata si haba. Tunawasubiri waje kwa Mkapa tuwaonyeshe kitu gani kinachotakiwa kifanyike.
Kipindi cha pili ni kama mliiteka Levy Mwanawasa, mpira lilipigwa haswa.
Unakaa unaangalia, alitoka Kanuti lakini alikuja akaingia mwalimu Fabrice Luamba Ngoma, ukipenda mwite ya Mberekete, akili nyingi, mtu mzima, akili nyingi, kafanya kazi kubwa sana sana kabisa. Kwa hiyo ina maana tumeona pasi zikienda ziondoke, lakini nimshukuru Otos Baleke, John Otos Baleke kafanya vitu vikubwa, alikuwa anaonyesha anataka kufunga, anatengeneza nafasi, lakini mwenyewe anajua kujiposition. Alichokipata tunashukuru. Basi hayo ndio yalopata, tumshukuru Mungu kwa hayo matokeo. Tunawaambia tu waje, waje, waje nyumbani, watakiona kitakachotokea.
Uhakika nyumbani upo
Mkubwa sana, mkubwa sana, hawawezi kutoka pale pale, tunajua nyumbani hatoki. Kwa hiyo tunawaambia tu waje nyumbani, tutawaonyesha nini kinachoendelea.
Ubora wao ni upi Power Dynamos?
Ni wazuri, ni wazuri, ni wachezaji wenye physique vizuri, lakini wanafanya. Lakini ukimwangalia mchezaji mmoja anaitwa Joshua Mtare, jezi namba 7, Joshua Matare.
Namba 7. Jezi namba 7.
Joshua Matare, jezi namba 7, winga moja. Umemuona alipokuwa kwa Mohamed Hussein Tshabalala kafanya vitu vikubwa, amekwenda kwa Shomari Kapombe kafanya vitu vikubwa, lakini madhara mengi amefanya yule. Kwa hiyo kilichotokea basi ndio hicho. Tumemuona mchezaji mzuri, alikuwa mwiba kwetu, lakini kule na hakika tutaweza kumdhibiti.
Mlikosa nafasi nyingi kwa leo, vipi? Tatizo lilikuwa wapi hasa?
Kukosa unaweza ukakosa, kwa sababu hata aliyokosa alifikia kipindi baada ya kufungwa goli la pili alikuwa analia. Kwa hiyo hakutaka yeye kukosa. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki waache nongwa, mashabiki waache nongwa. Hii ni Simba, kocha anajua. Kocha akiwa anataka kupanda kikosi anatakiwa aachwe kocha wetu apange yetu, simnani, anajua karata afanye vipi. Yeye ndo anaishi na wachezaji, anafanya kazi kubwa ya kuwajenga wachezaji, na tumeona bolu ilivyo, bolu ilikuwa kubwa, mpira umetembea, boli imetembea kubwa. Wale wanaosema kwamba mchezo sijui boli haitembei, basi pole yao. Sisi tumeona tupo ugenini, lakini tumefanya makubwa kabisa ndani ya uwanja huu wa Levy Mwanawasa.
Makundi mnaenda kwa kishindo mkiwa nyumbani.
Bila wasiwasi. Nyumbani sisi ndo tunakufanyaga vizuri kuliko ugenini. Kwa hiyo ina maana sisi tunawasubiri nyumbani tu. Kama wanaweza waache, waache, ili mradi tu waombe kafu waseme bwana huko hapafai, tutapoteza hela yetu, basi wafanye hivyo. Lakini nyumbani sie kwenda lazima. Hapa tumejipanga kwa ajili ya makundi. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki watakayotakiwa kukifanya waje tarehe 20 kama wanatoka huku mikoani, lakini hii ya marudiano na hawa watu wachie, waje mechi ya Al Ahly.
Safari ni nyepesi kurudi Dar.
Nyepesi sana, nyepesi sana, nyepesi sana. Sisi hadi hapa tuko kifua mbele, tunajua tushawaondoa, kwa hiyo tunarudi kwa juhudi kubwa kabisa.
Mtani kashinda huko, umesikia?
Sawa, hongera yake. Na sisi tulikuwa tunataka ashinde ili aje kwenye makundi kuitafuta robo. Ile robo robo anayosema tatu sijui ngapi, waone kuipata kwake ni rahisi. Kwa hiyo tunashukuru ameshinda, hongera yake. Kwa hiyo aje sasa, tunakwenda kwenye mechi za kweli. Kila anayoingia makundi amalizie mechi nyingine hiyo apasue ili aingie makundi, alafu tuone kwenye makundi tunafanyaje, nani mwanaume na nani mwanamke.
Vipi kuhusiana na kipa Ayubu, amepata nafasi ya kuanza siku ya leo, ndio mchezo wake wa kwanza na pressure ni kubwa.
Mechi fitness kama ilivyokuwa ndio amecheza leo wa kwanza, pressure kubwa, atatulia. Yule ni kipa mzuri, atatulia golini. Hata Ali Salim alianza na pressure, sasa hivi unamuona kila anavyokwenda anaweza kugeni ile standard yake. Kwa hiyo haina shida. Ayubu leo kakaa, naamini akikaa mara mbili mara tatu tutamuona ni kipa wa aina gani.